Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 13 mwaka 2023. Somo la leo linasema kielelezo cha utakatifu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na aya ya 14. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Watu walio katika nyadhifa za uwajibikaji wanaotangaza ukweli wa Mungu katika jina la Yesu bila nguvu za kiroho zinazotolewa na nguvu ya Mungu ihuishayo, wanafanya kazi isiyo ya kweli na hawawezi kuwa na uhakika kama mafanikio au kushindwa kutafuatana na kazi yao. Sio huduma kuu au matarajio makubwa ambayo yanapata kibali cha Mungu, bali upendo na kujitoa kikamilifu, ambako kwa kufanya hivyo huduma inayofanyika iwe kubwa au ndogo. Dhoruba za upinzani na kudharauliwa ni mapenzi ya Mungu ili kutuongoza chini ya mbawa zake. Pale wingu linapotuzinga, sauti yake inasikika. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kitendo cha Kristo kuwavuvia wanafunzi wake Roho Mtakatifu na kuwapa amani yake kilikuwa kama matone machache kabla ya mvua nyingi kutolewa katika siku ya Pentekoste. Yesu alisisitiza ukweli huu kwa wanafunzi wake kwamba wanapoendelea na kazi waliokabidhiwa, wangeelewa zaidi asili ya kazi hiyo na namna ambayo kwayo ufalme wa Kristo ungepaswa kusimikwa duniani. Waliteuliwa kuwa mashahidi wa Mwokozi. Walipaswa kushuhudia kile walichokiona na kusikia juu ya ufufuo wake. Walipaswa kurudia maneno ya neema yaliyotoka katika midomo yake. Waliifahamu tabia yake takatifu. Alikuwa kama malaika aliyesimama kwenye jua, asiweke kivuli. Ilikuwa ni kazi takatifu ya mitume kuwasilisha tabia isiyo na doa ya Kristo kwa wanaume na wanawake kama kipimo cha maisha yao. Wanafunzi walikuwa wamehusishwa kwa ukaribu sana na kielelezo hiki cha utakatifu, kiasi kwamba kwa kiasi fulani walifananishwa naye katika tabia na walistahilishwa mahususi kuujulisha ulimwengu maagizo na mfano wake. Mpendwa mfuatiliaji, kadri mtumishi wa Kristo anavyoshirikiana na Bwana wake kwa kutafakari maisha na tabia yake, ndivyo atakavyofanana naye kwa ukaribu zaidi, na ndivyo atakavyostahili zaidi kufundisha kweli zake. Kila kipengele katika maisha ya kielelezo kikuu kinapaswa kuchunguzwa kwa uangalifu, na mazungumzo ya karibu yanapaswa kufanywa pamoja naye kwa njia ya maombi ya imani iliyo hai. Hivyo basi, tabia ya mwanadamu yenye kasoro itabadilishwa katika sura ya tabia yake tukufu. Hivyo basi, mwalimu wa ukweli atakuwa tayari kuongoza roho kwa Kristo. Mpendwa mfuatiliaji, katika tafakari zaidi mwandishi anauliza, ni kipengele gani cha tabia ya Kristo ninachopaswa kujifunza na kutafuta kuishi kwa hicho? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa kipindi hiki, ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.